Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tupendane, na leo tumekuwa na vipindi viwili. Asubuhi tulikuwa na kimoja, leo kabla siku haijaisha tumerudi. Na tumerudi kwa sababu kwanza mada ya asubuhi imewagusa watu wengi sana. Kuna marafiki zetu wametamani kupata ufafanuzi zaidi, Aaron, kuhusu mada ya kwamba kwani wanawake wanapenda nini kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukawa umezungumzia kwamba kuna wanaume ambao wakishanunua vitu wakahakikisha kwamba wamejenga nyumba nzuri, wamenunua magari, kuna chakula nyumbani, kuna pocket money, basi yeye amemaliza. Lakini wewe ukawa umesema ni zaidi ya hapo. Mwanamke wa aina hiyo inawezekana anaenda hata pembeni pembeni. Ndio hapa yupo kwa ajili ya ulinzi wa kiuchumi, lakini kimapenzi lazima atafute mahali. Kwa hiyo kuna wadau wetu walikuwa wanasema hem, toa ufafanuzi vizuri zaidi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Na maana pamoja na ulinzi wa kiuchumi au hiyo kuprovide ya huko ambako wanaume wanafanya, kuna ulinzi wa kihisia, yani ile ni emotional security ambayo mwanaume anatakiwa iprovide kwa mwanamke, ambayo inaleta emotional stability kwa mwanamke. Kwa hiyo ni ile attention mwanaume anatakiwa ampe mwanamke na kumnotice na kumpa ile time kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Hapo ndo wanaume wengi wanafeli hapo, kwa sababu sisi tunafikiri ukishatoa school fees sijui milioni ngapi huko, ukishanunua magari ukajenga, ukaenda kusoma Ulaya, uko busy na mikutano, umeona, unamwaga mahela tu, unataka kwenda nchi gani, sijui katibi, umeona, unataka kwenda wapi, unataka nini, chochote unamwaga.
Watoto wakaenda kusoma Ulaya. Mke wako akiwa na tatizo lolote labda la kiafya, unamwambia unataka kwenda nchi gani? Sio tunaenda, unaenda na kulipia kila kitu, we uende.
Sasa tumefanywa kutokana na mila na desturi zetu, tumefanywa na mafundisho potofu ya kidini, tumefanywa tukaamini kwamba mwanaume kazi yake yeye ni kuprovide tu, alafu basi. Kwa hiyo mwanamke kazi yake ni kureceive tu, umeona, bila kuhitaji kitu kingine chochote. Lakini tukienda katika misingi mikubwa hata ya dini, inasema kwamba mwanamke aliumbwa kwa sababu ya upweke wa mwanaume. Umeona, upweke wa mwanaume. Sasa ina maana mwanaume na mwanamke kuna kitu gani kinachowaunganisha? Hakutaja vitu, hakutaja surroundings au circumstance, ilisema upweke. Umeona? Kwa hiyo jiulize swali moja, mwanaume at some point katika maisha yake au katika siku yake ya kila siku anakuwaga mpweke. Hiyo time anaspend na nani kama aspend na mke wake? Sijui umenielewa hapo, sijui umenipata hapo,
Ndio. Kwa hiyo mwanaume ambaye hampi time, kama najaribu kuelewa ni kwamba mwanaume ambaye hampi time mke wake, kuna mtu mwingine ambaye anampa hiyo time kwa sababu yeye hakuumbwa kukaa peke yake.
sijui umenipata. Ehe, ehe, yeah, exactly. Hakukaa kuumbwa, hakuna kitu kama hicho. Hakuna mwana anajifanya sijui niko busy, niko sijui mkutano, sijui nini, nimesha provide kila kitu sijui nonsense. Yes, exactly.
Kwa hiyo maana yake ana mtu ambaye anampa time, anampaki kama ni hotelini au wanaojifanya wanasafiri safiri, wako busy, wako huku, atampaki mtu hotelini au popote pale.
Anampa time.
Akimaliza hizo kazi zake za kiuchumi, lazima kuna time ambayo
Kuna time anahitaji female touch, anahitaji presence ya mwanamke. Hapo ndo kama haipati kwako, kuna maya anaipata. Mwanaume wako aweza kakaa wiki sijui siku 3 4 akuguse, hajakubusu.
Miezi, wewe unasema siku 3 kwenye hizi ndoa miezi.
Nakupa mfano, achana na miezi, tunaenda hata ile wiki. Kama ni mwanamume hawezi akakaa siku 2 3 hajamgusa mke wake, sijui hajamgusa hapa, hajambusu, hajamwangalia. Kuna mwanamke lazima anamfanya hicho kitu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kwa wanaume.
Kwa wanawake?
Kwa hiyo ni lesson kwa wanawake kwamba mwanaume wako asikupe excuses kwamba oh, niko busy, sijui kazi sijui nyingi nachelewa. Ah, please, nonsense. Yes. Anamgusa mwanamke mwingine. Upweke wake anautoa kwa mtu mwingine. Kwa wanawake sasa kinachotokea, mwanamke anapokuwa hisia zake, feelings zake haziguswi na mwanaume wake, kinachotokea anajisikia powerless, anajiona mbaya, anajiona yani hafai, anajishusha.
Which means inamshusha sana mwanamke. Kwa hiyo kinachotokea, mwanaume mwingine au rafiki yake au ex wake yoyote akikutana naye tu, atakayeanza contact na huyo mwanamke, akimpa ki attention kidogo tu, yani kiduchu tu.
Yaani niseme mwanaume yeyote, hata gardener wake. Shughuli imeisha. Okay. Kwa ndio hapo.
Kwa sababu kinachotokea ni hivi, mwanamke anapokosa hiyo attention anaanza kuwaza vitu vingi.
Mm.
Siku hizi nimenenepa, sijui siku hizi mimi nimekuwa mbaya, sijui nini, hata anigusi, anifanye nini.
Mhm. Mhm.
Sijui. Kwa hiyo anapotokea mwanaume mwingine tu ambaye yoyote,
Yoyote, hata mtunza bustani wake akapea attention, shughuli imeisha.
ndo hapo shughuli imeisha. Na sasa kuna wanawake wengine, kwa sababu wanasema kiukweli, kuna wanawake wengine atataka atunze ndoa yake, sijui dunia isione kama nini nini nini, mme ana provide mambo mazuri.
Wow.
Kwa hiyo atakachofanya ataficha yale mahusiano. Kwa hiyo nje kule atakuwa anakidhiwa shida zake, akirudi ndani anajifanya mke mzuri. Kwa hiyo wanaume sisi tunafikiri, mke wangu siku hizi muelewa sana.
Embu rudia, sijaelewa. Umenichanganya kidogo.
Nimekuacha fast. Nasema hivi, mwanamke umeona, ambaye anajua yuko kwenye situation, position ambayo labda hataki kutoka kwenye hiyo ndoa.
Umeniacha. Mhm. Hataki kutoka.
Lakini labda kwa sababu ya watoto au hataki society ionekane wanaachana.
Mhm.
Lakini bado ana kiu ya mapenzi, ana kiu ya mwanaume kumshika, ana upweke.
Mhm. Mm. Mm. Ana upweke, yani ni mpweke.
Atakapopata ile attention kidogo nje, ataitumia hiyo advantage kukidhi yale matakwa yake, atarudi ndani, atakuwa mke bora kabisa.
Mhm. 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 Ametulia kimya kama hamna jambo.
Ametulia. Utaondoka, utalala hata siku mbili, hata kupigia simu, uko okay, unaendelea vizuri.
Mhm.
Watoto sijui siku hizi, safi.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi wanaume na ujinga wetu tunaenda huko nje tunaanza kubrag.
Mhm.
Mke wangu muelewa sana.
Mm.
Yaani hata nisumbui siku hizi, hamna miss call wala nini.
Katulia. Mhm. Kumbe kuna jambo mahali. Kwa hiyo wanawake sisi nasi sio
Ma pro noma. Sisi wanaume tunataka kujifanya wajanja.
tuko vizuri.
Hamna mtu mjanja kama mwanamke. Sisi tunajishaua tu. Wanaume wanajishaua.
Anyway, na imani wadau wetu ambao mmetamani tufafanue zaidi hili jambo, mpaka hapa mtakuwa mmeelewa kwa sababu mmetuandikia DM nyingi sana.
Kwa hiyo ndo hapo wanawake wanahitaji attention ya kimapenzi.
Mhm.
Wanaume amkeni, mpe attention mke wako, mtoe, spend time.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Hahitaji magari, mali, nini, no.
Thank you very much.
Umeona? Na hata hao ambao wanataka hizo mali wanapata mapenzi kwa mtu mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo wewe jiulize, kama mwanamke wako hataki umguse, nani anayemgusa?
Mhm. Mhm.
Mwanaume wako hataki kugusa, nani anayemgusa?
Alafu wewe unaridhika, unatoa huduma, unanunua magari, unalipa ada, umejenga nyumba nzuri, kila kitu, alafu mke wako akaguswe na mtu mwingine.
Utaridhika vipi? Umeona? Mtu mwingine ni sawa.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo please let's work out.
Kwa kweli tunahitaji time, tunahitaji time, tunawahitaji zaidi ya tunawahitaji zaidi ya majumba na mavitu mengine, yani zaidi ya vitu.
Time, time, muda.
Ni vizuri sana ndio kufanya hivyo vitu, kusimama kwenye nafasi hiyo, unahudumia kama baba, kama mume kwenye familia, inaleta heshima yake, lakini usisahau tunachohitaji zaidi, number one, yes.
Taji number one.
Hayo mengine yanakuja namba 2.
Number one ni hapa.
Namba 1 kabisa ni hiyo, alafu mengine yanafuata.
Tuondoke kwenye mentality mwanamke, mwanamke pesa tu, hamna kitu kama hicho.
Yes, Aaron, leo umesifia sana Mheshimiwa Juma Aweso, ameupiga mwingi, wanasema jamani, hii mambo ya kuupiga mwingi mimi hilo neno hata silielewagi.
Sijui maana yake hilo neno, lakini kwa mimi sielewi, na confuse. Mimi ninachosema ni big, big, big respect.
Lakini umemsifia sana. Yeah.
Yani heshima yake kubwa sana leo.
Why?
Kwa sababu amefanya kitu ambacho siku zote naamini Tanzania tunakikosa.
Mhm.
Kwa viongozi wetu kusimama kama family, kama vioo kwenye public eye.
Mhm. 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 Mhm.
Kwamba kiongozi, yeah, kuwa real kioo.
Vioo.
Kuwa kioo maanake unaonyesha, una expose maisha yako kwa watu.
Mhm.
A true leader lazima aonyeshe familia yake, aonyeshe mahusiano yake, aonyeshe lifestyle yake, ili watu wamjaji.
Mhm. Mhm.
Utawezaje kuongoza wanawake wakati wewe unapiga wanawake, unampiga mke wako?
Mhm.
Utawezaje kutatua matatizo ya wanawake wakati wewe una abuse mke wako?
Mhm.
Utawezaje kuongoza wanaume wewe mwanamke wakati wewe mwenyewe hueleweki? Labda una watoto huku umezalishwa huko ovyo ovyo. You can't.
Mhm.
Good wenzetu huko walioendelea, huwezi ukasimama kwa nafasi ya public wakati una skendo au una vitu ambavyo havieleweki, havijanyooka. Kwa hiyo leo alichokifanya kwanza kikubwa kwangu mimi, amewaheshimisha wanawake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amewaheshimisha wanawake.